Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi nilikuwa mtumwa wa mchezo wa mpira. Mechi yangu kubwa maarufu ya kwanza nicheza na Sunderland, wakati ndo Simba Sunderland, katika mwaka ya 70.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Na nilikuwa ni bado mdogo sana, hata chumba cha ndani bado sijapata nalo ukumbini tu.
Mm.
Niingia second half, niligusa mpira wangu wa kwanza tu kupata, nikapata bahati ya kupiga shuti zuri, nikapata goli, nikafunga.
Mm.
Nilikuwa na miaka 17 nafikiri kama hivi. Nilikuwa bado mdogo sana kwa kweli. Mechi ya kwanza timu ya taifa Tanzania na Kenya, kocha alikataa kuchezesha, alikuwa Pakyungu, na timu nzima ilisema bana, huyu ni mdogo hawezi kucheza, mwache aje kujifunza tu. Yule mama akaja na mshahara wake yule mzungu, analipwa shilingi 2,600 kwa mwezi. Kompyuta ilikuja katika mashindano ya mwaka 75. Mengi nimefanya, mengi nimefanya, siwezi kudanganya. Na historia yangu ya ushirikina naweza kutandika hata kitabu. Kabla ya mwaka 73
Mm.
Yanga tulikuwa tumewafunga Simba miaka 5 mfululizo. Mimi nikiwa mchezaji wa Yanga huko nyuma tulikuwa nyumba tunapanga. Nilikaa na zile pesa siku mbili mpaka uvumi ulivyoenea nchi nzima, mpaka bwana sana na kwenda Simba. Nilivyoulizwa na ndugu zangu, kaambia kweli mimi nimepewa hela na Simba.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Nafikiri kwa kama shilingi 3,000 kitu kama hivi, kama 3,000. Lakini wakati huo ni hela za kununua nyumba 3 4 Kariakoo.
Nyingi. Habari mtazamaji wa Mwananchi Digital. Jina langu ni Victoria Melkiadi. Karibu sana kwenye kipindi chako cha Zakale, na leo nimemtembelea mchezaji wa zamani anayefahamika kwa jina la Sunday Ramadhan Manara aka Computer, na tutakuwa tuna mengi sana ya kuongea naye, hasa hasa historia yake pendwa kabisa ya soka ambalo alikuwa anachezea hapo zamani. Karibu baba.
Asante, nimefurahi kupata ugeni wenu kuja kutembelea.
Mm.
Naona ni baraka kubwa sana Bibi.
Vijana wa sasa hivi hawakufahamu.
Ni kweli umri umekwenda sana sasa hivi na waandishi wengi ni vijana bado. Kwa hiyo wakati tunafanya mambo yetu, wao wengine hawajazaliwa au bado wadogo sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kweli kabisa sasa hivi zama zimepita. Sasa hivi ni zama za vijana ambao wengi wao ni umri wa miaka 40 mpaka labda mwanzoni mwa 60.
Mm. Sawa. Hivi baba yako ni mwenyeji wa Kigoma. Wewe umezaliwa Kigoma au Dar es Salaam?
Sisi baba yetu asili yake ni Kigoma, lakini baba yetu sisi alikuwa ni senior police officer.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo katika majukumu yake ya kazi ametuzaa kila alipokuwa akienda kazini kupelekwa transfer, kama unavyojua desturi za mapolisi zilivyo.
Mm. Mm.
Kuna wengine wamezaliwa Dar es Salaam, kaka zetu wakubwa wakubwa wale, kuna wengine Dodoma. Mimi bahati nzuri nimezaliwa Ujiji Kigoma.
Mm.
Kwa hiyo tuko wengi na wadogo zangu wengine wamezaliwa hapa Dar es Salaam, wengine kama nilivyokuambia Dodoma, katika majukumu ya baba ya kazi yake.
Okay. Kwa hiyo wewe peke yako una watoto wangapi?
Mimi peke yangu na watoto 6.
Mm.
Nilikuwa na 7, mmoja bahati mbaya amefariki. Na kwanza binti yangu wa kwanza Hamida ambaye ni mzaa nikiwa na miaka 18.
Mm. Mm.
Na wa pili Haji nimempata nikiwa na miaka 19.
Mm.
Wa tatu Gile nimempata nikiwa na miaka 20.
Mm. Mm.
Wa nne marehemu Sakina nikiwa na miaka 21 ambaye ni marehemu bahati mbaya.
Mm.
Alafu nikapumzika na kulikuwa na wawili na ikapita miaka miwili nikaja nikapata mwanangu Miski ambaye nilipata fikiri nikiwa miaka 24 25 kama hivyo.
Mm. Kwa wapo wa kiume wangapi?
Kuna Haji ndo wa kiume mkubwa, alafu kuna Manara.
Okay.
Manara Sunday Manara ambaye ndio wa mwisho.
Kwa wawili wa kiume.
Sasa wote wanawake.
Na hamna ambaye anacheza mpira.
Manara anacheza mpira hivi sasa, ameamua mwenye kuishi Ubelgiji kwa babake mdogo Kasim Manara, na anacheza huko, lakini labda hajafikia ile kiwango cha umaarufu, lakini anacheza mpira.
Mm. Kwa kumbe una mtoto wako mmoja ambaye amefuata nyayo zako.
Yeye anacheza, namwambia dua acheze vizuri naye.
Okay.
Sababu amechelewa kidogo kuwa maarufu kwa sababu kwa umri wake sisi tulikuwa tushakuwa maarufu sana.
Mm. Sawa. Anacheza timu gani huko Ubelgiji sasa hivi?
Anacheza daraja la pili, la tatu, timu za amateurs, sio daraja la kwanza au la pili.
Ah.
Si maarufu sana kimpira kama vile labda tulikuwa sisi, lakini anacheza.
Mm. Sawa sawa. Tuanze safari yako ya soka. Wakati watu wengi sana wanakufahamu unacheza Yanga. Yanga ulifikaje?
Mimi katika maisha yangu ya mpira kusema kweli nilikuwa naupenda sana, na ndio labda sababu ikanifanya nikaja kuwa mchezaji mpira mzuri.
Mm.
Wenzangu wote wanaopenda na wengine wanaopenda sana, lakini kuna tofautiana cha kuupenda. Mimi nilikuwa mtumwa wa mchezo wa mpira, na kama unavyofahamu mtu akiwa mtumwa wa kitu fulani akipenda sana mpaka kufikia hali ya kuwa bwana ndio kitu anachokiona peke yake itamsaidia, lazima atakuwa anakijua.
Mm. Mm.
Na ndio tofauti ambayo wachezaji wa zamani na wa hivi sasa. Hao wote wanapenda mpira, lakini level ya kupenda inatofautiana. Level ya chochote unachokifanyia kazi inatofautiana. Kuna mtu anaweza kuwa fundi mechanics akawa anajua kufungua gari, lakini kuna mtu anapoteza masaa 8 kila siku. Lazima kutakuwa na tofauti. Hata wewe kazi yako, the more you devote katika saa za kazi ndivyo utavyojua zaidi.
Mm.
Sasa nikiwa mitaani, nikiwa mdogo, nilikuwa navutia sana watu wengi, najua mambo mengi ya mpira, lakini umri ulikuwa hautoshi.
Mm. Okay. Mm.
Hata timu yangu ya darasa, nikikwambia utaambia timu yangu ya darasa, mimi nilikuwa sijachaguliwa katika timu ya darasa, nilikuwa naonekana sifai.
Mdogo.
Mdogo sana, alafu yani kulikuwa na wakubwa ndio nachaguliwa.
Mm.
Hata nilipomaliza shule kusoma, nimekwenda sekondari, watu wanajua bwana huyu hajui chochote katika mpira.
Mm.
Lakini yale mapenzi yangu yalikuja ghafla yakanifanya najua kila kitu katika mpira.
Mm.
Mpaka nikafika kila wale nilikuwa nacheza nao dogoni darasani wakawa wanashangaa, bwana huyu anacheza timu ya taifa huyu, shule darasa yenyewe alikuwa hachezi.
Mm. Mm. Imekuwaje?
Imekuwaje? Lakini kweli nilikuwa mtumwa wa mchezo wa mpira. Mimi nilikuwa nikimwona mtu anajua kitu cha mpira, basi ajue sio cha kwake tena, kile kitakuwa cha kwangu.
Mm. Mm.
Nitakiangalia, nitakifanyia utundu, nitakaa nacho kichwani, nitaudigest, nitakifanyia practical mpaka ninakimudu, na nitafanya vile vile modification ya kile kitu.
Mm.
Kwa hiyo graph yangu ya mpira ilikuwa imekwenda juu sana haraka haraka kwa sababu ya devotion ya kile kitu.
Mm. Kwa na
Sasa wenzangu wengi hawana uwezo huo, na ndipo tofauti kati ya mimi na wenzangu ilipo.
Sawa. Sasa safari yako mpaka ukaingia Yanga ilikuwaje?
Kaka yangu Kitwana Manara alikuwa ni mchezaji mkubwa sana wa timu ya taifa kwa muda mrefu, akianzia goalkeeper, alafu baadaye akaja akacheza Cosmo na akaja kucheza Mombasa TPC, lakini baadaye akaja Yanga.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Alipokuja Yanga na mimi nikashawishika kwenda Yanga ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kucheza timu ya watoto wa Yanga, baadaye nikacheza timu B ya Yanga, nikaanza kuaminika sana katika viwanja vya Jangwani.
Mm.
Wakati Yanga wakati huo mazoezi yao yote wanafanyia Jangwani.
Mm.
Sasa nikienda Jangwani nilikuwa na washawishi watu wengi sana kuona bana yule mtu yule sasa mdogo Kitwana Manara anacheza vizuri sana, mpaka nikawa watu wote wananipenda katika mpira na wakaanza kunipasisha kwenda timu B, mara timu ya mkoa, mara ya Dar es Salaam, ya mkoa, ya taifa.
Mm. Mm.
Hapo ndipo nilipokuja kuwa mchezaji mkubwa sana wa Yanga Africa.
Mechi gani ya kwanza ambayo ulianza ulicheza na mlikutana na nani wakati upo Yanga?
Nimekwenda hatua kwa hatua. Kuna wakati za timu ndogo za B kama nilivyokuambia, bwana, alafu nikawa nakubalika timu kubwa ya Yanga.
Mm.
Mechi yangu kubwa maarufu ya kwanza nicheza na Sunderland, wakati ndo Simba Sunderland katika mwaka ya 70.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Na nilikuwa ni bado mdogo sana, hata chumba cha ndani bado sijapata nalo ukumbini tu.
Mm.
Kwa hiyo tukacheza niingia second half, niligusa mpira wangu wa kwanza tukupata, nikapata bahati ya kupiga shuti nzuri, nikapata goli, nikafunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo likaanza kunipa umaarufu mkubwa.
Yeah.
Unajua mechi na Yanga na Simba zina ujinga mmoja.
Mm.
Ukitokea mchezaji wa Yanga akiwafunga Simba basi utakuwa maarufu, na ukitokea mchezaji wa Simba akiwafunga Yanga utakuwa maarufu.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikachagua, nikawa maarufu, nikachaguliwa timu ya Dar es Salaam Combine, nikachaguliwa timu ya mkoa, nikachaguliwa timu ya taifa, nikawa tena maanake Mchezaji wa timu ya taifa, lakini ala chumba cha ndani cha kulala sina, ala ukumbini.
Mm. Mm.
Ndio maisha yalianzia hapo.
Hiyo mechi ya kwanza matokeo yalikuwaje?
Tulishinda 2-0 Yanga.
Ha? Goli la kwanza goli.
La kwanza sikufunga mia, kwanza nafikiri alifunga Kitwana au Dilunga kama hivyo.
Sawa. Hapo hapo kwenye uchezaji wako wakati upo Yanga, ni mchezaji gani ambaye ulikuwa unasema yani huyu ni pasua kichwa kwangu?
Bahati nzuri siku zile ilikuwa wachezaji wote tunacheza nao pamoja. Na unapata nafasi ya kukosolewa sio na wachezaji tu, hata wapenzi na wanachama mpira mnakuwa nao karibu kila siku. Kwa hiyo ukifanya upuuzi wote unasahihishwa. Mimi nilikuwa na waiga wachezaji wote wakubwa wakubwa kunishinda, kina Abdurahmani Juma, Dilunga, Kitwana, wote walikuwa wananishinda na naiga staili zao mbalimbali. Na nilipendeza zaidi kuelekezwa. Nilikuwa na mwalimu mmoja alikuja miaka nyuma kutoka Romania akiitwa Professor Victor Stanislaus. Huyu Professor Victor Stanislaus wakati anakuja mimi nilikuwa si chochote si lolote. Na alikuwa ananipenda sana, lakini bahati nzuri alivyoona grafu yangu ya mpira inapanda juu sana, na nimefika nimechaguliwa mpaka timu ya mkoa, mpaka timu ya Dar es Salaam. Nikachaguliwa mpaka timu ya taifa Tanzania. Tukachaguliwa Challenge Cup Nairobi. Tulivyokuwa Nairobi nilikuwa na miaka 17 nafikiri kama hivi. Nilikuwa bado mdogo sana kwa kweli. Mechi ya kwanza timu ya taifa Tanzania na Kenya, kocha alikataa kuchezesha, alikuwa Pakyungu, na timu nzima ilisema bana, huyu ni mdogo hawezi kucheza, mwache aje kujifunza tu. Lakini ile timu siku ile tulitoka draw na Kenya. Ikawa mechi ya pili na Uganda. Uganda walikuwa na timu nzuri sana wakati huo, ndio walikuwa wanaongoza katika ubora wa timu za Afrika Mashariki, na uwanja ulikuwa ni City Stadium Nairobi. Mimi ndio katika timu huku natahadharishwa, bwana mdogo usipige chenga nyingi sana utaumizwa. Kwa hiyo nikawa naingia mpirani na tahadhari nyingi sana. Mungu akajalia ile mechi, yule beki ambaye alikuwa anategemewa sana Mganda alikuwa anaitwa jina lake Kasozi. Hakuweza hata kunishika hata kidogo. Nilikuwa nampiga chenga za mbali, alafu wote wananiogopa kunishika. Spidi kali, bado mtoto mdogo. Kwa hiyo mpaka watu wa Nairobi walikuja kuangalia mpira wakaingia uwanjani kuja kunibeba. Yule kocha wangu anasikia hayo yote siku kwa mna TV, anasikia katika radio. Kwa mchezaji wako huko Nairobi amewashangaza watu. Nilivyorudi nyumbani Dar es Salaam hapa, nilikuwa nimenunua nguo zangu nyingi, kuna mitaa kule Nairobi tu River Road. Nimenunua nguo zangu Nairobi. Niko nyumbani Buguruni. Niko pale pale ukumbini kwangu napanga panga nguo zangu, nasikia mzungu koko huyo, mzungu koko. Naangalia mchungulia mzungu koko nani? Kumbe yule kocha wetu mzungu amekuja. Kufika pale amekuja kunitafuta, akafungua mlango akanifezesha, akanikuta mimi nalo ukumbini na nguo zangu napanga. Nikamkaribisha, ambia acha acha nguo hizo. Nikaziacha zile nguo pale. Twende tukale chakula nyumbani. Akanichukua na gari yake Honda ile mpaka nyumbani kwake pale Fire pale katika zile yale magorofa ndio kwa kikao ile. Akanikaribisha ndani tukala chakula. Baada ya kula akamtuma mke wake alete payslip ya mshahara wake. Ile bwana, ile mama akaja na mshahara wake ile mzungu. Analipwa shilingi 2,600 kwa mwezi. Hiyo nazungumza mwaka 1971. Pesa nyingi, 2,600 kwa mwezi. Sasa nikashangaa kwa nini unaonyesha mshahara? Sasa bwana, huu mshahara mimi nautaka. Hii ni kazi ya mshahara. Sasa wewe ni mchezaji mpira mzuri sana, lakini wewe umri wako mdogo, miaka 17 sasa hivi, utaanza kubadilika sasa hivi. Utaanza kugombaniwa na wanawake wengi, utaanza kuwa mlevi, utaanza kuwa kiburi, jeuri. Matokeo yake mimi nitakukosa, nitaharibikiwa, na nikikosa wewe timu yangu itakuwa mbovu. Kwa hiyo nimekuja kukuomba tukae hapa tuzungumze, tukubaliane. Mimi nataka nikusaidie kama baba yako, na wewe unisaidie mimi kama mchezaji wangu ambaye ninakutegemea. Ili kazi yangu mimi iende vizuri, mshahara wangu uendelee, na wewe maisha yako ni vizuri, lazima tukubaliane hapa mimi na wewe. Nikamwambia yule halina mashaka baba, halina matatizo. Akaniambia basi kuanzia leo nataka nikwambie kama kuanzia hivi sasa hapa mimi ni kama baba yako na wewe kama mwanangu.
Utakuwa unanitii mimi amri yangu bila maswali.
Mm.
Nikamwambia sawa. Anambia amri ya kwanza kwanza utarudi kwa miguu Buguruni alikonichukua na gari. Nikamwambia nimekubali. Alafu kila siku utakuwa unakuja hapa nusu saa kabla ya wenzio mazoezini, na utaondoka nusu saa baada ya wenzio, tufanye postmortem ya kila mazoezi yako. Na half an hour utakuja mwanzo, lazima tu plan kitu gani cha kufanya.
Mm. Mm.
Wewe wenzio wote unawashinda hawa mpira kucheza, lakini timu yangu naipanga leo hapa. Namba 7 Chitete, 8 Abdulrahman Juma, hao wote ndugu zangu wako mbele ya haki marehemu. 9 kaka yako Kitwana, 10 Dilunga marehemu vile vile, 11 Sembuli marehemu.
Mm. Mm.
Wewe utakuwa haumo katika timu yangu ya kwanza, japo umesifiwa timu ya taifa Tanzania, lakini hapo kwangu mimi haumo, utakuwa reserve, isipokuwa una kazi ya kuwanyang'anya kila wanachokijua wao, wewe ukijue vile vile kwa njia ya mafunzo.
Mm.
Tumeelewana eh?
Mm.
Kwa hiyo utakuwa unakuja robo saa kabla wenzio wote na utakaa hapa robo saa baada ya wenzio wote, ili tufanye postmortem ya kila kitu.
Mm.
Kabla nimekubali. Kwa hiyo wakati huo 71 mimi nilikuwa si najua kabisa ikitokea mechi Yanga mimi nitaingizwa, lakini kutokea reserve. Timu ya taifa nimo wakati huo, lakini katika Yanga ilikuwa na jukumu la kuwasoma wenzangu, na kila nikienda mazoezini nilikuwa lazima nipewe assignment.
Mm.
Kuna wakati naambiwa kamwangalia Abdulrahman Juma, nikimwangalia Abdulrahman anavyocheza au Dilunga au mchezaji yote nimwangalie, alafu nije na Victor nimueleze nilichokiona na nikiige wanachofanya Dilunga, Abdulrahman Juma au yote nitakaambiwa assignment ya kufanya.
Mm. Kwa hiyo hayo ndio yalikufanya uwe bora.
Hayo yanamfanya kila mchezaji ataifanya hivyo atakuwa bora.
Sasa hapo hapo jina la kompyuta lilianzia wapi?
Hilo baadaye sana.
Mm.
Wakati nikimaliza mambo hayo nilikuwa sio bado kompyuta, nilikuwa bado mdogo sana.
Kompyuta ilianzia wapi?
Kompyuta ilikuja katika mashindano ya mwaka 75.
Mm.
75 timu ya taifa Tanzania, sio timu ya taifa Tanzania, timu ya Yanga ilikuwa inaonyesha Unguja, klabu bingwa Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Mimi nikiwa uwanjani mle ndani nilikuwa sijui kinachoendelea kitu gani, lakini nafikiri kuna mwandishi mmoja au mtangazaji mmoja, yeye alikuwa anajua maana ya kompyuta kitu gani na anajua kitu gani, na alikuwa anavutiwa sana na uwezo wa maamuzi yangu ya mpira alivyokuwa na spidi kali na usahihi.
Mm. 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 Mm.
Sasa akasema hii kama ni mashine ile inaitwa kompyuta, ambapo wakati huo kompyuta zilikuwa zinamilikiwa na jeshi tu au na nchi zingine za nje. Tanzania ilikuwa haipo hapo.
Mm. Mm.
Nafikiri ndo akaipaisha katika vyombo vya habari.
Mm.
Mimi natoka huku nasikia kila mtu anaita kompyuta kompyuta, hata sijui nani alotunga hilo jina.
Mm. Okay. Kwa upande wa soka kipindi hicho, ushirikina ulikuwepo?
Mwingi sana ushirikina ulikuwepo, lakini dhana ambayo tumekuwa nayo miaka yote,
Mm.
na mimi mwenyewe ni moja katika nimeshiriki katika timu za mpira, ili manake tutengeneze timu ambayo ni utulivu, lazima ukubaliane na wenzio wote na klabu, isiye ukafungwa ukaambiwa wewe kwa sababu ulikataa kufanya hivi kufanya hivi.
Mm.
Lakini nachokwambia mambo ya ushirikina kimpira kihalisia hayapo, kwa sababu hata hao waliokuwa wakishirikia wakituambia tufanye hiki waka hivi, walikuwa wanatuchagua sisi wale the best player, ndio tunaambiwa bwana, ehe, tutakufanyia hiki tutafanya.
Mwingie uwanjani.
Kama ingekuwa ni kitu ambacho kina faida, sidhani kama tungekuwa tumechaguliwa sisi, kama ingekuwa ni kitu ambacho kila mtu anakimudu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni desturi ya kuwa tumezoea jambo ambalo linaweza likafarakanisha wengine mkakasikiana kama usipofanya.
Mm.
Kwa sababu ya kuwa na utulivu katika timu, inabidi ukiambia bwana, tambuka hapa, vaa hivi, fanya hivi, ufanye ili mradi mpate umoja ambao mnauhitaji.
Mm. Mm. Umeshawahi kufanya kitendo chochote kile?
Mengi nimefanya, mengi nimefanya, siwezi kudanganya. Na historia yangu ya ushirikina naweza kutandika hata kitabu, kwa sababu ni kitu ambacho usipokifanya utaleta ugomvi katika klabu, na hata kwa wachezaji wengine ndio walikuwa nao wanaamini hilo jambo, wanaamini kabisa.
Mm.
Sasa usipolishiriki utawa demoralize, Na mimi siko tayari kugombana na mtu yote katika masuala ya mpira.
Mm.
Kwa lazima nikubali. Akiniambia paka kitu hiki na paka vile vitu ambavyo sivikubali kama mambo machale chale, sifanyi.
Yeah.
Hayo ni mambo personal au mambo yakizidi sana vya sifanyi.
Mm.
Lakini ambia kunywa maji haya, tambuka pale, vaa hivi, naona ni jambo la kawaida kabisa. Na si kweli, naamini kabisa hili si kweli, lakini nahitaji utulivu katika timu.
Mm. Sawa sawa. Kipindi hicho ambapo mlikuwa mkikutana Simba ya sasa hivi na Yanga, dabi ilikuwaje?
Miaka yote dabi ni ngumu sana.
Mm.
Na sisi zama zetu tunaweza kusema ilikuwa ngumu kuliko hivi sasa. Kwa sababu gani? Hivi sasa angalau Yanga na Simba kwa mwaka moja zinakuwa derby labda mechi 3 au 4, saa nyingine wanakutana.
Mm. Mm.
Lakini sisi wakati mwingine mwaka unapita mechi moja tu, hamna mtu anakubali kucheza mechi ambayo atajua atafungwa.
Mm.
Na ukifungwa kufuata nafasi ya kucheza mwenzio tena mpaka mwaka mwingine. Ilikuwa ni ligi ya namna hiyo, ndio mfumo uliokuwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kukubali kufungwa, kwa hiyo mnajiandaa sana. Kwa mfano kabla ya mwaka 73
Mm.
Yanga tulikuwa tumewafunga Simba miaka 5 mfululizo. Watu wengi ni jambo hawapendi kulizungumzia au walijua.
Mm.
Ilipofika mwaka 73 Simba walitufunga goli 1-0 likipitia kwa Haidari Abedi. Baada ya 73 tuliazimia Yanga ni lazima tufunge mwaka 74, lazima tushinde itakavyokuwa. Kwa hiyo tulifanya maandalizi makubwa sana. Tulianza maandalizi yetu wakati wenzetu washakuwa mabingwa wa Tanzania, wakaingia kuwa mabingwa Afrika Mashariki. Na sisi tukaiona ile timu ya Simba ni nzuri lakini bado changa. Kwa hiyo sisi tukaenda kwanza Afrika Magharibi. Tukaenda Ghana, Nigeria na Ivory Coast. Tulivyorudi hapa tukagundua kama timu ya Simba pamoja na kwenda Afrika Magharibi bado ni nzuri sana kuliko sisi, tukicheza nao watatufunga. Viongozi wa Yanga wakafanya ziara, wakaamua tufanye ziara kwenda Brazil.
Mm.
Tukafanya ziara kubwa sana Brazil, kuanzia kaskazini sehemu za Natal, Recife, Goiânia, Curitiba, Salvador, Rio de Janeiro, Sao Paulo, Brasilia mpaka Curitiba. Tukapata mpaka na ajali ya ndege, tukiwa katika ziara. Tulivyorudi hapa tukuta wenzetu kile kiwango kimepanda mara mbili zaidi. Viongozi wa Yanga walikuwa na ari na hakutaka mwaka ule tushinde, wakaambia viongozi ipelekwe timu kuangalia World Cup Ulaya.
Mm. Mm. Yaani hiyo ni dabi tu.
Kweli dabi tu.
Eh.
Mungu akajalia, safari ikatengenezwa, basi
Mm.
tukaenda Romania.
Mm.
Tulipokwenda Romania, Simba wakastuka, wakasema hii timu tena kwenda mpaka Romania. Sisi tushatoka Brazil, tushatoka Afrika Magharibi, ndio ya Simba nao wakapeleka timu Poland.
Mm.
Kama ulisikia kama kuliko hata Simba alikwenda Poland.
Mm.
Yote kwa ajili ya dabi. Tulivyojua Simba amekwenda Poland na timu yao nzuri, tukaona sasa tutakwenda wapi tena?
Mm. Mm.
Tushakwenda Afrika Magharibi, tushakwenda South America, tushakwenda Europe.
Mkanyoosha mikono.
Tukaona sasa twende kambini Nyegezi mwezi mzima tujiandae.
Mm.
Tukaenda Mwanza Nyegezi katika ule mlima kabla Mwanza pale. Fanya mazoezi magumu sana. Mazoezi ambayo sijawahi kufanya katika maisha yangu.
Mm.
Kuhakikisha lazima Simba tuwafunge.
Tuwafunge. Mm.
Mazoezi mara 3 kwa siku, kila siku.
Asubuhi, mchana, jioni.
Mchana, jioni,
Sawa.
asubuhi, mchana sio, asubuhi, jioni na usiku. Usiku nafanya gymnastic.
Mm.
Kwa baada ya muda fulani tulikuwa tumepanda kiwango kizuri sana. Hata ile mechi Simba tulikuwa hatuwezi, walitufunga dakika za 12 tu za mwanzo. Baada ya hapo tukatafuta ile goli kwa udi na uvumba mpaka sio dakika 7 ndio tukasawazisha mpira uishi. Wakati marizivu wetu washaondoka, washakwenda washakimbia. Uoga.
Kwa mechi hiyo matokeo yalikuwaje?
Tulikuja tukafunga 1-1, tukapata extra time.
1-1. Mm.
Tukaja tukafunga 2-1.
Kwa Yanga mka
Mimi ndo nasazisha logo la pili tukafunga.
hapo hapo, wakati Yanga kipindi hicho mnakwenda kucheza kimataifa au mnakuwa na mechi kimataifa, maandalizi yenu yalikuwaje nje sana na hizo dabi?
Kwa kweli kwanza tulikuwa na wachezaji wa nyumbani wote.
Mm.
Hatukuwa na foreigners, la kwanza hilo.
Mm.
Alafu sio wachezaji wa nyumbani, wachezaji waliolelewa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo tunajuana vizuri sana tabia na mpira. Alafu tulikuwa na ari kubwa sana ya kutafuta ushindi.
Mm. Mm.
Kwa haya yote yalitupelekea mpaka tukawa na timu nzuri sana. Hatukuwa na foreigners wengi. Na Yanga ilikuwa ni mali yetu. Wachezaji wa Simba, Simba ni mali yao. Kwa hiyo unafanya kitu kwa cha kwako. Sio masuala ya pesa, mali yako.
Mm.
Mimi nikiwa mchezaji wa Yanga huko nyuma, tulikuwa nyumba tunapanga, chumba tunapanga.
Mm.
Tumepanga kama utajua mtaa Sukuma na Mafia, tumepanga frame ya Yanga Afrika, ndio klabu yetu ilipo.
Mm.
Tunapanga, tunafukuzwa mpaka tunadaiwa mpaka kodi ya mwezi. Tukaamua kununua nyumba kwa kucheza mechi ya Baluya, tusilipwe hela wala posho, tununue nyumba yetu wenyewe. Ile nyumba mpaka leo ipo mtaa Nyamwezi na Mafia. Tumenunua kwa shilingi 11,000. Hiyo ndio mali yetu. Na mengine mengi tulikuwa tunajua wote. Wakati huo timu inapanda Yanga, tukawa tunaaminika sana, sisi tuna umoja, tuna nguvu.
Mm. Mm.
Hata Karume alipokuja kutusaidia na matajiri wengine kama kina Shirasafu alikuja, ndio tukaanza kuwa matajiri, tunamiliki mabasi, tunamiliki nyumba, bwana tupata nguvu.
Mm.
Lakini huko nyuma tumetoka katika hali ya ulofa sana.
Mm. Okay, sawa. Nataka kujua kitu kimoja hapa. Wakati huo ulivyokuwa mchezaji bora sana Yanga, Simba walishawahi kukuhitaji?
Ni kweli wamekunihitaji. Kuna wakati rafiki yangu Kibadeni alikuja akaniambia, bwana unaitwa na viongozi bwana, tutapata pesa twende tukawasikilize tu.
Ilikuwaje? Mm.
Kweli nikakuta uongozi wa Simba wakati huo wamejiandaa kabisa, lakini mipango yao haikuwa mizuri kwa sababu hakunifungulia wazi kama, na wakati huo ilikuwa mambo ya kusaini ilikuwa hayapo, hamna mtu saini.
Mm.
Nimefika pale nimekuta uongozi wa watu wa juu wa Simba, kina Ngonya, kina Ngororo, Ali Mwinyi Tambwe, kina Fakhruddin wamekaa pamoja, na Kibadeni katumwa kuja kunitafuta kunichukua, na mimi nimekubali kwenda kule kwao kuwaitikia, kusikia wananipa hela bwana, mwaka tunataka ushindi.
Mm. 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 Mm.
Kweli nikachukua zile hela. Sasa kilichojitokeza baada ya kuchukua zile pesa, bwana, wale viongozi wakasema tayari bwana tushamchukua Sunday Manara, tushakuwa naye tayari Sunday Manara. Sasa mimi kaka yangu Kitwana Yanga, makuzi yote Yanga, tendo la kuondoka Yanga kwa wakati ule kwangu mimi ilikuwa ni kama laana, ningepata laana.
Mm.
Yaani ndivyo tulivyokuwa tumekulia wakati. Hata yeye Kibadeni ilikuwa si rahisi kuondoka Simba kuja Yanga, kwa sababu tulikuwa sio tu tunachezea pesa, lakini mapenzi ya dhati, na ningeonekana msaliti kwa wenzangu wote.
Mm. Mm.
Nilikaa na zile pesa siku mbili mpaka uvumi ulivyoenea nchi nzima, mpaka bwana Sunday anakwenda Simba. Nilivyoulizwa na ndugu zangu, kaambia kweli mimi nipewa hela na Simba. Wakati nafikiri ilikuwa kama shilingi 3,000 kitu kama hivi, kama 3,000.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Lakini wakati huo ni hela za kununua nyumba 3 4 Kariakoo.
Nyingi. Oh.
Ndio nyumba zilikuwa zina thamani wakati huo.
Mm.
Bwana. Wakati huo nyumba dadangu hazina thamani. Haya mabadiliko ya thamani yameanza ghafla tena kwa kasi kubwa sana hii miaka hii.
Mm. Kwa hapo ilikuwaje sasa 3,000 ndani siku ya pili?
Nikawa wale wachezaji wakubwa seniors wakati wale walikuwa kakangu Kitwana na Kilambo, wakaniambia tupe hizo hela twende kwa Mangara, tumrudishe Mangara. Akachukua zile shilingi 3,000 na wale wazee wale, tukaenda mpaka kwa Mangara Tabu, tukamwambia hadisia, tukamkabidhisha zile pesa zile.
Mm.
Mangara akasema ziweke hapa. Akachukua sijui shilingi 50,000 akatugaia sisi watu watatu pale. Bwana tukakaa pale, akatangaza bwana njooni mchukue hela yenu Simba, Sunday kazirudisha hizi hapa hizi.